Majengo mazuri oye! Mwalimu, mnajenga madarasa mangapi hapa ya mradi wa Boost?
Tunajenga madarasa 14 ya kawaida, lakini elimu ya awali mfano mawili.
Madarasa yote yanatekelezwa kwa wakati mmoja.
Yote yako huku tutayaona.
Mmeanza lini kujenga?
Tumeanza, mradi umeanza tarehe 3 wa 5.
Mwezi wa tano, tarehe mwezi wa tano.
3 mwezi wa 5 ndio tuliweka mambo kuweka zile.
Leo mko hatua ya
Tupo hatua ya finishing kama tunavyoona, bati zote zipo, kila kitu vipo.
Finishing. Nyumba imeanza kuongea Kiingereza.
We kazi umesomea au kipaji?
Ni uzoefu tu, sijasomea. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Maana nimeona kopro zilivyokaa ziko hazijafanywa finishing, lakini ukiziona za viwango, lakini pia inaelekea unalipwa vizuri, lakini pamoja na pia naona una uzalendo, unalipwa vizuri.
Ndio. Sawa. Asante. Ndio. Ndio, nalipwa vizuri.
Hongera mkurugenzi.
Tunaona tambao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu fundi sisi tunaye kwenye miradi yetu mingi sana. Hata pale itaki tulisema ukituachia ule mradi tungeomba huyu bwana tumpeleke pale. Anatusaidia sana. Mradi ukiwa uzuri unapendeza pendeza, huyu bwana tuko naye muda mrefu sana.
Hebu mlipe vizuri bwana, yeye ajenge nyumba nzuri kama hii.
Asante.
Kwa kweli hongera sana fundi, mimi nimefurahi, lakini kabisa tutamwazima hata kwa wiki 3 tu mpeleke Cuba.
Asante. Nashukuru.
Hiyo ruksa. Akawe situation nafikiri. Kweli kabisa. Na sio peke yake, na msimamizi wake.
Lakini shida kubwa
Ni zile. Lakini pia kingine ni kwamba sisi wakati tunaanza msingi, mkurugenzi wangu alitoa wazo kwamba tuanze kwenda kuweka nani kule alafu bati. Kwa hiyo bati tumenunua kwa pamoja. Lakini pia kuna changamoto ambayo tumeipata ya hizi tiles. Yaani hizi kubwa kubwa hazipo kwa wingi. Kwa hiyo saa hizi ndo wameshtuka. Kwa hiyo ndo tunaletewa. Kwa hapa tunapoongea sisi bati zote tushalipa zipo. Na hivi tunapoongea miradi yetu sisi ni shule 10. Shule 7 zote wako kwenye tiles. Wanaendelea na tiles. Shule hizi zingine ndo wanaendelea hivi. Kwa hiyo leo tiles za hapa zitaingia. Kwa hiyo hizo katika milioni 156 ni pamoja na bati zote, simenti zote ambazo tunaendelea nayo. Yaani hapo ni kuondoa aluminium, kuondoa nani tiles na madawati na milango.
Shule zote 10 unasimamia wewe?
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Mkurugenzi, inabidi tukae tuongee na huyu.
Sawa mkuu.
Yeah. Hongera sana.
Asante mkuu.
Kazi nzuri sana. Shule 10 zote unasimamia wewe na zingine ziko kwenye hatua zaidi ya hapa.
Alafu sio hizo tu, maanake hizi ni za naizungumzia boost. Bado kuna nyumba. Mkuu, naikumbuka ile nyumba ulinisimamisha mara kadhaa kadhaa pale.
Yes, okay.
Kwenye exit meeting.
Yeah.
Ilishaisha mkuu.
Kumbe ndo wewe.
Ndio mimi mkuu. Nyumba zote tumemaliza. Alafu kuna shule kongwe 3. Nazo zitembelee, ziko nzuri sana. Sema hapa nina picha. Nazo tumemaliza.
Kwenda kule kwenye zile nyumba zile kule juu.
Kule Ilangulu kule mbali kule ukaniambia utamaliza lini? Kwa hiyo nakukabidhi leo mkuu. Ile nyumba.
Hapa hapa.
Hapa hapa nakukabidhi mkuu. Malizani.
Ndugu kamati ya siasa na ugeni ambao tumefika katika shule hii, mimi nayo furaha kubwa sana kwa niaba ya rais wetu na mwenyekiti wetu, kazi inayofanyika hapa unaiona. Ingelikuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa kiwango kama hii katika wilaya zote za mkoa wa Songwe, tusingekuwa na sababu ya kupoteza muda kwenda kukagua. Kazi hapa ni ya viwango, kazi ya hapa inakiwakilisha chama, kazi hapa inakitangaza chama, kazi ya hapa inatengeneza kula kwa mwaka 25. CCM oye! Nimpongeze na afisa elimu, nimpongeze sana mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wetu, wataalamu wetu kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya katika shule hii. Hongereni sana. Mama Samia anataka mambo kama haya. Anapotoa hela zinafanya kazi kama hii huko aliko, hata kama haoni, kupitia mimi mwenyekiti na wananchi wengine wote, Anafurahi na analala usingizi mzuri sana. Mimi niwape hongera kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya rais wangu kwamba kazi inayofanyika hapa Mungu aone, Mungu awape afya njema na Mungu awajalie. CCM oye! Mradi tumepokea kwa asilimia 120.